Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kutuchagua, asante kwa kuwa na sisi. Asili haipotei kutoka kule Mara Rorya mpaka jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, tuna ugeni pia kuzungumza kuhusiana na asili yetu. Je, unalifahamu baragumu lile ambalo alipigiwa baba wa taifa wakati wa msiba wake mwaka 1999 na mzee Lucas Mtumbuka? Basi karibu sana tuzungumze kuhusiana na baragumu ambalo kwa sasa wataalamu wamelitengeneza kutoka baragumu kwenda kuwa tarumbeta. Ndo sasa na teknolojia vile ambavyo inakuwa. Mimi naitwa Jacob Mlai, niko na mwenzangu kutoka Mara Rorya kama ambavyo nimekujuza hapa. Tuzungumze naye kuhusiana na baragumu likoje, linapigwaje, kwa nini linatumika baragumu, inakuwaje mpaka sasa baragumu linatumika katika zama za usasa. Karibu sana, kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, huwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu kila uchwao. Kumbuka kutani on notification ili kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Asante sana. Tuko na ndugu yetu bwana, habari ya kwako?
Ah, mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Matiku Warioba.
Hamis Matiku Warioba kutoka Mara eh?
Kutoka mkoa Mara, wilaya Rorya.
Hapana, tunakuona na vifaa hivi vya muziki na vifaa hivi ni vya asili zaidi, kwa sababu tunajua teknolojia imekuwa, vifaa hivi vinapatikana kwenye kompyuta, mtu anaamua kufanya kile ambacho anakifanya. Ni vifaa gani ambavyo unavyo hivi?
Hii ni ngoma ya asili ya kitamaduni ya Kitanzania. Ngoma hii inaitwa Rirandi kutoka mkoa Mara.
Okay.
Ni vibuyu ambayo unaziunganisha alafu baadaye inapatikana mziki.
Okay.
Kwa sababu hizi tunatumia katika jando. Kama wanaume wanaenda kutahiriwa lazima watumie kitu kama hichi.
Kwa maana kwamba kutoa taarifa.
Yaani hii ni ngoma yani ya tamaduni, kwa sababu kama sherehe unataka kuifanya lazima utumie ngoma kama hizi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini baragumu lakini pia kuna ngoma? Hii ngoma na baragumu zina mahusiano gani?
Ngoma na baragumu uhusiano upo kwa sababu hii ni biti. Hii inapuliza alafu hii kikolezeo.
Okay.
Yeah.
Inaongeza ladha ya hiyo burudani yenyewe.
Inaongeza ladha.
Kabla hatujafika mbali, hatujazungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo baragumu linatumika kwenye asili ya watu wa Mara kule na Tanzania kwa ujumla, na hiyo ngoma inatumika vipi?
Ndio.
Unaweza kutupa kionjo kidogo namna gani ambavyo unaweza ukalipuliza likatupa mziki, wakati huo pia tukaisikiliza ngoma ikitengeneza mahusiano ya karibu kabisa na baragumu.
Ndio. Ndio.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Bwana, hii ni baragumu. Umesikia vizuri hapa baragumu, lakini pia ngoma, namna gani ambavyo kuna mahusiano ya karibu kati ya baragumu na ngoma. Kutoka pale Mara, hii huwa mnaitumia kwa lengo gani?
Ndio.
Yaani kwamba wakati wa kuipuliza baragumu, wakati wa kutumia baragumu na ngoma ni katika nyakati zipi mkiwa mnataka kufanya kitu gani?
Yaani kuanzia mwezi wa 8 ndo tunaanza kuhurani, wanasema kualika ndugu na marafiki.
Okay.
Kwa sababu hii inatumika kwa sababu ya jando. Ikifika mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 12 watoto wanapelekwaga jando.
Okay.
Ukimaliza hiyo, hii inatumika kwa mambo ya harusi, kama mtu kwenye sherehe, kama mtu anataka kuoa, lazima watu waalike, tunaenda kuburudisha.
Kwenye sherehe zile.
Na hii inatumika kwenye kampeni. Unaona?
So ulishawahi kupuliza tarumbeta?
Ndio.
Kati ya tarumbeta na baragumu hili, lipi ambalo linahitaji utumie nguvu kubwa sana?
Hii kulingana na ujuzi, kwa sababu uwezo ukapuliza hii kitu kabla hujatoka kwenye ukoo ambao walikuwa wanaitumia hii zamani. Kwa sababu hii ni kama ni mambo ya ukoo, kwa sababu mimi nilipokuwa Ni asili.
Ni asili kabisa.
Mimi nilipokuwa nilikabidhiwa na bibi
kwa ajili ya kuweza kulipiga hili.
Kwa
Una muda gani unalipiga hili?
Nimeanza nikiwa mtoto.
Okay.
Kuanzia umri wa miaka 10 mpaka sasa hivi ndo naitumia.
Bibi wakati anakupa alikupa maelekezo gani kuhusiana na hii ala ya muziki?
Hii ngoma alisema kulingana mababu zangu walikuwa naitumia zamani. Kwa hiyo mimi ndo nilichaguliwa kudumisha mila na desturi ya mkoa Mara.
Sasa wewe ni mzaliwa wa Mara, Rorya kule umesema.
Rorya.
Lakini uko Mwanza hivi sasa. Kilichokuleta Mwanza ni nini? Na kwa nini umekuja na vifaa hivi vya asili vya muziki?
Kwa sababu gani? Maana mimi siwezi nikaacha asili yangu. Kwa maana hiyo popote pale napotembea lazima niwe na ngoma za kiasili, kwa sababu hii inaburudisha watu, wananipa hela. Kama kwa wimbo moja naweza nikapigia 2000, 3000. Ndio napata riziki ya kunikidhi kwa humu mjini ninapokuwa.
Kwa hiyo hii lazima usafiri nayo. Yaani popote unapokwenda lazima usafiri na zana hii.
Hata Dar es Salaam ngoma yangu nafikiri liko huko.
Okay.
Iko pale Mbagala Kiburugwa. Na ngoma yangu kama hii Lilandi liko huko. Na ngoma niliachaga huko.
Okay.
Kwa hiyo ninaposafiri kule nakuta lingine liko kule. Nadumisha mila na utamaduni ya Kitanzania.
Kuna tofauti gani wakati unaipuliza hii unapokuwa katika maeneo ambayo si asili ya kwenu? Yaani mbali na Mara kule ambako wamezizoea hizi, kunakuwa na ugumu gani ama tofauti gani na maeneo mengine Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengine?
Changamoto upo tu, lakini unapopuliza yeye wanafurahi kwa sababu kwamba wana biti ambapo unapopiga biti wanafurahi.
Okay.
Unaona wengine wanafurahi kuona mashavu inavimba, lakini nikawaambia bana, hii ni utaalamu ambao nilipewa na Mwenyezi Mungu, ni fani yangu. Hata ukicheka ni vizuri kwa sababu ndio unanipa nguvu za kupanda mbele kuliko kurudi nyuma.
Mashavu yanavimba si wakati wa kupuliza peke yake?
Yani unaona nikiwa napuliza lazima ivimbe kwa sababu ile ni pumzi.
Okay.
Napumulia puani. Kwa hiyo ninapopuliza ile unaona mashavu inavimba, kumbe napumulia puani, mziki inatokea huko nyuma.
Kabisa. Na unaweza ukapiga mziki kwa muda gani? Yaani rekodi yako toka uanze kupiga muziki, unaweza ukapiga muziki kwa muda gani? Urefu wa muda, masaa mangapi pengine?
Yaani mimi kama kimfano nimealikwa kwenye sherehe, kuna kukesha.
Okay.
Unakesha, ukimaliza kukesha unapeleka watu jando, ukimaliza kule kwenye jando unaleta watoto nyumbani. Ukifika nyumbani bidi wacheze.
Okay.
Unapofikisha nyumbani wale watoto wanaingia kwenye nyumba. Sasa watu wanaanza kucheza basi mpaka jioni. Ikifika jioni anachukua cha kwangu na aliko kwenye sherehe nyingine. Kwa maana hiyo mimi naweza nikakesha labda miezi miwili mitatu.
Haikuchoshi pengine kutokana na pumzi ambayo unaitumia ni kubwa?
Hamna. Pumzi sio kubwa.
Okay.
Ni utaalamu. Kwa maana hiyo ukiniona unaona natumia pumzi kubwa, lakini ni ujuzi ambao nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Okay. Ambao sasa huo ujuzi sio kila mmoja nao.
Hamna.
Okay.
Ni wachache.
Bana, hili ni baragumu ambalo unaliona hivi sasa na tuko na ndugu yetu kutoka Rorya, Mara akizungumza sana baragumu. Wakati tunazungumza mwanzo, nilikujuza pia kuhusiana na story ya kipindi cha msiba baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baragumu pia lilipigwa na Mzee Lucas Mtumbuka ndiye alipiga ile baragumu. Ukija pia kwenye wale ndugu zetu wa imani ya Kikristo, utasikiliza pia story kuhusiana na baragumu pia, kwamba baragumu litalia sana, na kuna nyimbo pia za imani hiyo ya Kikristo, vitabu vya nyimbo 290 baragumu litalia. Ni miongoni mwa vitu vya asili ambavyo vilikuwa kitambo sana, na mwanzo nimekuambia kwamba tumetoka kwenye zama hizo za baragumu, watu wakabuni, sayansi ikafanya kazi, na sasa Tuna tarumbeta. Kwa hiyo majukumu ambayo yanafanywa hivi sasa na tarumbeta ni kutokana na kuwepo kwa baragumu ambalo unaliona hapa. Mpango wako ni upi kuhusiana na hizi ala za muziki? Umetoka Mara, umekuja huku, unaenda maeneo mengine. Una mpango gani wa kuhakikisha kwamba asili haipotei? Kwa sababu hivi sasa asili ni kama inaanza kupotea hivi.
Asili inapotea. Sasa mimi naomba tu Wanatanzania kwa ujumla watupe tu ushirikiano ambao sisi wasanii wa ngoma za kitamaduni waweze kutupa tagi kidogo ili tusonge mbele, sio tuishie hapo hapo. Inakuwa si vizuri. Mi naomba hilo.
Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Tulikuwa na mtaalamu hapa wa asili, kwa maana kwamba anapiga ili baragumu, anapiga na ngoma pia kwenye kudumisha mila, tamaduni na desturi ambazo zipo. Hizi ni mila na desturi pia za Kitanzania. Endelea kuwa na sisi, like, comment, share ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Asante sana pia kwa cameraman wetu nyuma ya kamera hapo ambao amehakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri. Tunamalizaje hapo? Muziki gani wewe unapenda kuupiga sana kupitia hili, ama watu wanapenda aina gani ya muziki kupitia hili?
Yaani miziki yote iko sawa tu, kwa sababu wanapenda miziki aina nyingi, kwa sababu mimi na wimbo karibu tuseme 200 na kitu.
Nyimbo 200?
Kwa maana hiyo kila unapopiga wanakuuliza beat gani unataka, wewe unampigia.
Okay. Hata hizi beat za nyimbo za saizi kuna ambazo unaweza kupiga?
Unapiga tu.
Kama nyimbo gani?
Hata kuperform unaweza ukaperform tu vizuri. Hata mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu alinijalia kwa kuperform hata kwa Kiswahili naweza kuperform. Kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii pamoja natumia ngoma za kitamaduni. Nilikuwa bado sijapata wa kuninyanyua, au sio?
Management.
Ili niingie kwenye studio na mimi nikaperform muziki.
Embu tupe za kwako tatu za mwisho wakati tunamalizia hapa.
Yeah.
Hiyo ni moja hiyo. Tupe nyingine hapa.
Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.